Tumeshaanza kutoa elimu katika makundi mbalimbali ya kijamii na kuimarisha operation za ukamataji na kusambaratisha mitandao ya kihalifu ikiwemo mapapa wakubwa na mapapa wadogo, sambamba na kutaifisha mali zao. Nadhani hivi karibuni mmesikia tukifanikiwa tu mtu akijichanganya basi tunachukua hatua madhubuti, hatumwachii tu na tunamtangaza kwenye vyombo vya habari, watu wamuone, waone kwamba huyu ndiye anayetuharibia jamii yetu.
Ni kongamano la walimu wakuu kuelekea kilele cha maadhimisho wiki ya kupinga matumizi, usafirishaji na usambazaji wa dawa za kulevya duniani. Kongamano ambalo limefanyika hapa katika ukumbi wa ZSH mkoa wa Mjini Magharibi. Hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais, anaeleza changamoto na athari za matumizi ya dawa za kulevya.
Ndugu zangu walimu, watumiaji wa dawa za kulevya wanakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo changamoto za athari za kiafya kama kupata au kuchochea maradhi tofauti yakiwemo maradhi ya kensa, magonjwa ya akili, maambukizi ya VVU, maradhi ya homa ya ini B na ini C, maradhi ya kujamiana na vifo vya ghafla. Haya ni maradhi na ni majanga na ni matatizo ambayo yanawakabili watoto vijana wetu. Hivyo walimu na wazee na jamii kwa ujumla tupambane kukabiliana na janga la biashara ya dawa za kulevya ili kunusuru kizazi chetu hichi tulicho nacho na cha baadaye. Walimu wetu, mko tayari kushirikiana na serikali kupambana? Nashukuru kwa kauli yenu. Ndugu zangu, athari nyingine ni pamoja na kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu katika jamii kama wizi, ujambazi, ubakaji, rushwa, mimba zisizotarajiwa na kuongezeka kwa watoto wa mitaani. Mbali na athari hizo, pia athari za kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiusalama zinazotokana na dawa za kulevya.
Kwa upande wake, Kamishna Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar, Kanal Burhan, ameeleza lengo la maadhimisho haya ikiwa ni moja ya mkakati kazi wa kutokomeza matumizi ya dawa za kulevya Zanzibar.
Sisi ambao tumepewa dhamana hii tukaona hapana, hii ni dhamana ambayo tutaulizwa, tubuni mikakati ya kuengage makundi maalum, makundi mbalimbali ili tuweze kukumbushana. Ndugu zangu, tusipokumbushana tutaangamia au tutapoteza vijana wetu. Kwa hiyo ni mfano ambao ni live na ambao umetusukuma sasa sisi tuanze harakati hizi na mikakati hii. Haitoishia hapa, itakwenda mbali kwenye shehia na makundi mengine maalum ambayo tumeandaa kukutana nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, hali hii imetushtua sana mamlaka kuamua kuchukua hatua za haraka kunusuru vijana wetu kwa kuanzisha klabu za wanafunzi. Tumeshaanzisha klabu za wanafunzi, tumeshaanza kutoa elimu katika makundi mbalimbali ya kijamii na kuimarisha operation za ukamataji na kusambaratisha mitandao ya kihalifu ikiwemo mapapa wakubwa na mapapa wadogo, sambamba na kutaifisha mali zao. Nadhani hivi karibuni mmesikia tukifanikiwa tu mtu akijichanganya basi tunachukua hatua madhubuti, hatumwachii tu na tunamtangaza kwenye vyombo vya habari, watu wamuone, waone kwamba huyu ndiye anayetuharibia jamii yetu.
Kwa upande wao, walimu walioshiriki katika kongamano hili walikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa majina naitwa Zainabu Mponda, ni mwalimu kutoka Zanzibar School of Health. Nimepata nafasi ya kushiriki katika maadhimisho ya matumizi ya dawa ya kulevya. Nimesikia mengi na nimejifunza mengi. Vile vile mimi ni mwakilishi wa masuala ya afya ya akili Kwa hiyo nafasi hii imenipa taswira na imenipa picha ya kuangalia ni kwa kiasi gani vijana wanakuwa ni waathirika wakubwa wa madawa ya kulevya. Na mimi kama mwalimu ambaye tu sio mwalimu, vile vile ni kijana, ninahakikisha kutumia elimu hii niliyoipata hapa leo kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawafunza na kuelimisha katika namna ambayo watafahamu kwamba matumizi ya madawa ya kulevya hayawaathiri wao tu, lakini yanaathiri familia, yanaathiri jamii na mwisho wa siku yanatuathiri sisi kama Wazanzibari na Watanzania. Madawa ya kulevya sasa hivi yamekuwa yakitumika kama vitu ambavyo ni vya kawaida sana, lakini madawa ya kulevya kutokana na elimu tuliyopata humu ndani yanasababisha msongo wa mawazo, yanasababisha kutengana kwa familia, yanasababisha kuporomoka kwa uchumi. Kwa hivyo ninawaasa vijana wenzangu na ninawaasa wale wote ambao tumepata elimu humu ndani, tuitumie elimu hii kuhakikisha kwamba tunashikana kama vijana na tunawashika vijana na watoto tunaowafundisha huko majumbani kuhakikisha kwamba kama tayari yuko kwenye utumiaji tunamrudisha huku. Na kama alikuwa na mpango wa kutumia kupitia madhara ambayo tutawaelimisha wanafunzi hao au vijana hao ambao tutakutana nao, basi na imani hawatotamani kabisa kutumia madawa ya kulevya.
Kwa jina naitwa Faki Haji Faki, ni mwalimu mkuu skuli ya Chuini Msingi. Na mafunzo haya yanatuonyesha kwamba sasa serikali inataka kuweka gia nzito ya kuondoa tatizo hili ambalo limekabili kuanzia jamii lakini na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kubwa ninachoomba ni mashirikiano juu ya hili. Kwa mfano sisi walimu wakuu tuwe pamoja na walimu wetu na jamii, maana sisi ni wawakilishi wa katibu mkuu. Kwa hiyo hili tutalisimamia kwa nguvu zote, kwa sababu kama tulivyoelezwa ndani kwamba hili tatizo lipo mitaani, lakini sasa linaanzia hata shuleni. Watoto wadogo utasikia wanajishughulisha na shisha, kuna bangi wengine wanavuta, hata unga. Lakini na pale shuleni tuna washauri nasaha ambao wao kazi yao ni kuwasimamia watoto wale ambao tayari wanaelekea kupinda, kuwarejesha katika mstari. Isipokuwa taaluma kwa hawa walimu imekuwa ni ndogo mno, lakini ikiwa kutakuwa na mkazo mkubwa wa kuwapatia elimu hawa washauri nasaha wa kila shule, basi naamini hili tatizo linaenda kuondoka.
Katika hatua nyingi ambazo za kumzuia kijana asitumbukie kwenye madawa ya kulevya, kwa kweli ni swala mtambuka, ni swala ambao multisectoral, si swala la mtu mmoja wala nini. Linaanza kwenye ngazi ya familia. Familia lazima familia, baba na mama wawe thabiti na ndoa zao, wasiweze kuvunja ndoa zao, waweze kuvumiliana, waweze kwenda katika maadili ambayo yana nini, maadili ya kidini, waweze kufuata maadili ya kidini ili waweze kutunza ndoa yao, kwa sababu wanapovunja ndoa ni watoto ndio wanasumbuka, la kwanza. Lakini la pili, katika ngazi za shule za maskuli, inapaswa kila skuli angalau iwe na watu ambao mbali ya walimu, lakini walimu wanapaswa kuchukua mafunzo ya saikolojia na ustawi wa jamii ili kuweza kuwatambua wale watoto mapema, kwa sababu tulisema kwamba watoto wanakuwa na matatizo ya kiakili kidogo, wasiwasi, matatizo mengine, kwa hiyo wanatafuta dawa za kulevya ili kuweza kufanya self medication. Kwa hiyo ili kuepusha hilo, wale wanasaikolojia waweze kuwatambua watoto ambao wana matatizo ya kiakili na wapeleke hospitali mapema kuweza kutibiwa.
Kilele cha maadhimisho haya ni tarehe 26 Juni ya kila mwaka, ambapo kauli mbiu inasema wekeza kwenye kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya. Mimi ni Mahir Saidi, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.